Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka. Tapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena.
Yeah, it's another beautiful day, another funky Friday. Tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middle Simba. Wanakuwaga mtu mwenye furaha sana punde tu anapopata nafasi ya kupiga story kadha wa kadha na wewe hapo kama hivi. Ebane, wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba kisicho na siri hakina utamu mjomba. So jifunze kutunza siri. Ndo kitu ambacho amekifanya Rayvanny Vanny Boy na mpenzi wake muda mrefu, namzungumzia FAHYMA. Mzazi mwenza wa star huyo wa muziki wa Bongo Flava kutoka Afrika Mashariki, Raymond, ye mwenyewe hupenda kujiita Rayvanny Vanny Boy, all the way kutoka huko mkoani Mbeya. Hapa tunamzungumzia mpenzi wake ambaye ni FAHYMA au Fayvanny, baada ya kuunganisha majina yake na majina ya mme wake ambaye ni Rayvanny akapata jina hilo la Fayvanny, lakini ye mwenyewe anaitwa FAHYMA. Amedai kuwa yeye na baba wa mtoto wake wamefunga ndoa tayari na ndoa aliyoifunga ni ya siri. Ebane, FAHYMA ameweka wazi kuwa yeye na mzazi mwenzie huyo wameshafunga ndoa tayari, ila ndoa yao ilikuwa ya siri. Kilichobaki kati yao ni sherehe tu na kufanya watu wengi kupata maswali yasiyokuwa na majibu. Kwenye mahojiano aliyofanya na gazeti la Ijumaa, FAHYMA alisema kuwa alichokiandika katika mtandao wake wa Instagram kuhusu ndoa yake na mzazi mwenzie huyo ni kweli kabisa, na siku za hivi karibuni ataweka wazi kuhusu taratibu za sherehe yao. So ndoa tayari imekwisha fungwa, kilichobaki ni sherehe tu, watu wapige mpunga. Anilisi huenda hata sherehe imeshafanyika tayari cause watu as you know wanapenda sana sherehe. Ebane, nitanukuu maneno ya Fayvanny. Nilichokiandika nilikimaanisha kuwa ndoa tumeshafunga tayari kama ambavyo imeonekana kwenye mitandao ya kijamii, na kilichobaki ni kufanya sherehe tu ambayo tutatangaza siku za hivi karibuni, kwa sababu bado kuna mambo hayajakaa sawa. Ndio maana hatujaweka wazi kuhusu ndoa tuliyoifunga ni ya dini gani na tulifungia wapi. Yote mtafahamu tu, lakini kwa sasa siwezi kuzungumza chochote kile zaidi ya hayo ambayo nimeyaeleza. So ndoa ameshafunga tayari kwa mujibu wa maneno ya Fayvanny, ila kilichobaki ni kufanya sherehe tu. Du, mbona kisirisiri sana jamani. Rayvanny, nini shida? Rayvanny na FAHYMA walikutana kazini. As you know, Rayvanny ni msanii tena mkubwa tu kutoka hapa Afrika Mashariki, na Fayvanny wengi wetu tulikuwa tufahamu kitu ambacho alikuwa kikifanya before. Kama ulikuwa ufahamu, Fayvanny au FAHYMA ni video vixen, so walikutana kazini na mambo yakaenda hivyo. As you know, mapenzi hutokea popote pale. Wazungu wanasema always love arise from elsewhere, yani sehemu yoyote ile mapenzi yanaweza katokea. Unaweza ukashangaa ukakutana mimi mahala ambapo hujategemea, ukanipenda vilivyo. Au wewe mwamba hapo unaweza ukashangaa umekutana na demu hata kichaa, ukamwelewa kupita maelezo. So mapenzi yanatokea sehemu yoyote ile. Love arise from elsewhere. Ebana, so hivyo ndivyo Rayvanny na FAHYMA walivyokutana. Ila penzi la Rayvanny na FAHYMA design fulani kama halinaga drama hivi. As you see, mapenzi ya mastaa wote wa pale WCB Wasafi yana drama za kutosha. Tukimwanzia Harmonize Konde Boy all the way kutoka huko Mtwara. Baada ya kudate na Jack Wolper, drama zikaanza, drama za hapa na pale, mara waachane, mara wazinguane, mara watukanane walivyoachana na vitu kama hivyo, kabla ya Harmonize kumpata mzungu wake. Vivyo hivyo kwa bosi wao Diamond Platnumz. Sasa huyo ndo kisanga. Ebane, tuliona Wema Sepetu mapenzi yalikuwa ya drama, tukaona Penny mapenzi ya drama, tukaona sijui Joketi mapenzi ya drama, tukaona Zari the Boss Lady mapenzi ya drama, drama kama zote hivi. Hamisa Mobetto pia naye drama zilikuwa kama zote hivi, hadi akaibuka yale mambo ya tunguli zimenibamba.
Mobeto. Ebana, so mapenzi ya mastaa wengi wa pale WCB Wasafi au wasanii wengi kutoka pale WCB Wasafi, design fulani huwa yanakuwa ya drama hivi, lakini kwa Rayvanny Vanny Boy sijui amewezaje kuyafanya mapenzi yake ayawe tofauti na wale wasanii wengine kutoka ndani ya lebo hiyo. So pongezi nyingi ziende kwa Rayvanny. Lakini pia naye alijaribu kipindi cha nyuma kidogo akutengeneza kiki. Kiki ni gigi. Kipindi cha nyuma kidogo, kama unakumbuka, wakati akitaka kuachia video yake ya siri, alifanya kiki, alijidai kwamba yeye na FAHYMA wameachana. Then end of the day tukaona ameachia ngoma yake ya siri ambayo mule ndani video vixen alikuwa ni huyo FAHYMA au Fayvanny kama ye mwenyewe anavyojiita. Ebane, una lipi la kusema juu ya hili? Niachie maoni yako hapo chini, na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middle Simba, MIDDL3DD3 Simba Young OG kabisa, sio ze. Unaweza kunifollow sasa, namaanisha Instagram, yani IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu, yani ni Middle Simba. Kitu pekee ambacho inabidi ukijue kuanzia sasa ni kwamba nawapenda sana. And sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye.
Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka. Tapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Yeah. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa zamani, umenitoa matopeni, umenikongota mavumbi. Oh, Bwana kuwa haleluya. I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. And you give me all of you. Yeah. What would I do without your sweet mouth? Driving me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding, can't pin you down. Just go from her love for me, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what we were. I will not. Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka. Tapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Yeah. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa zamani, umenitoa matopeni, umenikongota mavumbi. Oh, Bwana kuwa haleluya. From her love for me, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what we were. I will not.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Middlesimba, we are everywhere. Middlesimba, we are everywhere.
Middle Simba, we are everywhere. Middle Simba, we are everywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.